Kipruto, KTN.
Kwa mara nyingine tena, waziri wa teknolojia na mawasiliano William Kabogo ametetea hatua ya serikali kuzima baadhi ya vituo vya runinga wakati wa maandamano ya Juni 25, akisema kuwa upeperushaji wa matangazo ya moja kwa moja ya maandamano hayo ilikuwa hatari kwa usalama wa taifa. Kabogo aliyezungumza wakati wa kufungua afisi ya kamishna za data za ukanda wa kati ya nchi alisema kuwa serikali ina uhuru na inachukua ama wa kuchukua hatua iwapo inahisi kwamba usalama wa taifa umetishiwa. Haya yanajiri huku mjadala ukiendelea kuhusu pendekezo la kudhibiti vyombo vya habari nchini.
When the violence became too much, remember that we have children at home. And I said it was necessary to protect children from that level of violence. And I said, even if government has capacity, we need to respect the freedom that is enshrined in our constitution. But that freedom has limits. One of those limits, I said, you remember the genocide in Rwanda? It was propagated by radio. So if we get you doing such things, we'll definitely switch you off. But we need to understand that this space, we have one Kenya, one country only. Let's enjoy our country and the freedoms enshrined in our constitution.
Wakazi wa Kapteren, eneo bunge la Keiyo Kaskazini.